Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pia na wahusieni na nyinyi kunako sala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-afadil, nimepokea video moja hivi. Hii video ni dakika takriban 4, ina dakika 4. Video hii amerekodiwa bwana mmoja kutokea Kenya, anaitwa Aweso, Muhammad Aweso, kitu kama hicho, anatokea Kenya, nadhani Mombasa. Huyu bwana anawahukumu watu wote waliofungua au waliokula Idi Jumamosi, waliokula Idi siku ya Jumamosi, yani jana, anasema wamekula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wale wanatakiwa kulipa siku ile, yani siku ya jana. Na kilipu hii imeenea, na huyu bwana inasemekana eti ni katika wasomi wa Mombasa, inavyosemekana kwamba ni katika wasomi wa Mombasa, Kenya, ni katika watu ambao wanatarajiwa fatwa zao, ni katika watu ambao fatwa zao eti zinachukuliwa, ndivyo navyodhania, kwa sababu ni mengi na ni watu wengi wa namna hii ambao watu wanategemea fatawa zao. Sasa huyu bwana amesema kwamba watu wote waliofunga Jumamosi, ina maana jana wamefunga, yani waliokula Jumamosi jana wamekula mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo wanatakiwa kuilipa siku ya jana. Huyu bwana sasa, watu wengi wametatizika, watu wengi wametatizika, watu wengi wametatizika kuhusiana na huyu bwana. Wamekuwa wanatusumbua, wanauliza sasa inakuwaje, tunafanyaje, ni kweli? Jambo la kwanza ikhwa, jambo la kwanza, huyu mtu mwenyewe mzungumzaji si salafi. Huyu mtu sio salafi, yani na maana si mwana sunna, ni hizbi fulani wa Mombasa huko. Kwa hiyo usikae unatatizika na mahizbi, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na ndio maana ulivyomsikia kuzungumza maneno yake hayana harufu hata moja ya sunna. Maneno ambayo amezungumza maneno ya kihizbi, hilo lipo. Lakini pia hoja alizozitoa katika kuwahukumu watu kwamba wamekula mwezi wa Ramadhani, hoja zake alizozitegemea, hoja yake kubwa aliyoitegemea ni watu wa falaki, ni watu wataalamu wa elimu ya anga, watu wa falaki, watu wa nini? Wa falaki, kwamba watu wa falaki walitabiri, watu wa falaki wametabiri, kwa sababu yani mara nyingi ni kutabiri, yani wamefuatilia na wakatazama na wakatabiri kwamba yani siku ya jana, siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 22 Mei, yani palikuwa pana uwezekano mkubwa, ndivyo alivyosema, pana uwezekano mkubwa wa kuonekana nyota, wa kuonekana nini? Nyota inayoitwa nyota inayoitwa Venus, nyota inayoitwa Venus na nyota nyingine. Yaani alhasil kuna nyota mbili ambazo walizitabiri watu wa anga kwamba zitaonekana siku hiyo, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wale watu wa anga, watu wa elimu ya falaki walitabiri Kabla ya hiyo, yani ina maana kwamba siku ya Ijumaa kuna nyota zitaonekana, hizo nyota zitadhihiri, zinafanana mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo vile vile wakasema hapatakuwa na ugumu, yani itakuwa haiwezekani kuona huo mwezi, yani haiwezekani kuona mwezi huo mwandamo, haiwezekani. Akasema maneno kama yale. Sisi tunasema jambo la kwanza, inafahamika kwamba kisheria kuthibiti mwezi, kuingia mwezi mwandamo na kutoka mwandamo, yani kuthibiti mwezi hatutegemei hesabu za watu wa anga. Na ahlul ilmi, jumhurul ulama wanasema hivi, hatutegemei hesabu za watu wa anga, kinachozingatiwa ni kuona mwezi. Hilo ndo la msingi. Kinachozingatiwa ni kuona mwezi, sio hesabu za watu wa anga. Na ndio maana huyu bwana amewasema kwamba anatuma sema watu wajifunze hesabu, yani wawafuate watu wa anga, wawafuate watu wanaojua elimu ya anga, wanaofahamu ilmu alfalaki katika kutafuta mwezi katika mwezi. Ina maana saumu za watu wote ambao tangu zama za Mtume waliofunga bila ushauri na kuwafuata watu wa anga, saumu zao ni batila, kwa maneno ya huyu bwana. Sasa Waislamu, hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua elimu ya anga, ilmu alfalaki. Mtume hakuwa haijui elimu hiyo, na wala zama zake hawakuwepo watu wa kujua ilmu alfalaki ambao Mtume yani anaenda kuhakikisha kwao. Hapakuwepo na watu wanajua ilmu alfalaki. Sasa hadithi iliyoko katika Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ummatun ummiya, sisi ni watu ambao ummiya, yani ummiya kama alivyosema Imam Nawawi ni watu ambao bado tumebaki kama tulivyozaliwa na mama zetu, baquna ala ma waladatna alayhi al-ummahat, tumebaki bado tuko katika asili ambayo tumezaliwa na mama zetu. Yani ni watu ambao hatujui kuandika wala kusoma, kwa sababu mtu akizaliwa hajui kuandika wala hajui kusoma. Na ndio maana hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema la naktubu wala nahsub, sisi hatuandiki wala hatuhesabu, hatujui kuandika wala hatujui kuhesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatujui kuandika wala hatujui kuhesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ash-shahru hakadha wa hakadha, mwezi unakuwa hivi na unakuwa hivi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha marratan 29 wa marratan 30, mara mwezi unakuwa 29 na mara unakuwa 30. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipozungumzia anasema wal muradu bil hisab, na makusudio ya hesabu hapa, Mtume aliposema sisi ni watu hatujui kuhesabu, hatujui hesabu, hesabu iliyokusudiwa hapa hisabu nujum wa tasyiriha, ni hesabu ya elimu ya nyota. Hatujui sisi hesabu ya elimu hizi, hawakuwa wanajua elimu hii. Sasa wao funga zao wanazitia mashaka. Angalia ujinga huu, anatia mashaka kufungua kwa hawa, anawalazimisha wafunge eti kisa hawajawashauri watu wa elimu ya anga, hawajawashauri watu wa elimu ya falaki. Yani ina maana haifai kufunga mpaka kwa ushauri wa elimu ya watu, kwa ushauri ya watu wa falaki.
Hiyo ndio sasa ndio maana huyu anasema kwamba huyu Aweso eti watu wanatakiwa wasome elimu hizi, anawatuhumu wasiojua hizi elimu. Kwa hiyo ikiwa watu katika jamii yao hakuna mtu anayejua elimu hii, hata akiona mwezi wasiukubali, warudi kwanza kwa watu hawa. Kwa hiyo watu wasiojua elimu hizi wao hawana nafasi ya kuuthibitisha mwezi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sisi ni watu hatujui kuandika wala hatujui elimu ya falaki, elimu ya nyota, hatujui elimu za watu anga, elimu ya nyota sisi hatujui. Ibn Hajar anasema walam yakunu ya'rifuna min dhalika aidan illa an-nasr liyasir, walikuwa hawajui katika elimu hizi ya falaki isipokuwa kitu kidogo mno, walikuwa hawajui kabisa. Fa'allaqa al-hukma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiambatanisha, akaifunga hukmu bisawm, hukmu ya kufunga, wa ghairihi, na mengineyo yanayofungamana na mwezi, birru'ya, kwa kuona mwezi, liraf'i alharaji anhum, ili kuondosha uzito kwa wao, fi muanati hisabi tasir, katika zile tabu na shida na uzito unaopatikana katika kuhesabu nyota na mwenendo wake, mwenendo wa nyota na nini. Wastamarra alhukmu fi sawmi, na hukumu ikaendelea hivyo katika kufunga. Walau hadatha ba'dahum man ya'rifu dhalik, hata kama atatokea baada yao, baada ya mtume na baada ya kipindi kile, watu ambao wanajua elimu hii ya falaki, hata kama watapatikana, lakini kuthibitisha mwezi kuna baki pale pale, kuna baki pale pale. Yaani na maana hapa Tanzania tukiona mwezi tusikubali mpaka turudi kwa watu wa anga. Tukiona mwezi wala turudi kwa watu wa anga. Anasema bal dhahiru siyaq, dhahiri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiru binafi ta'liqi alhukmi bilhisabi asla, inaleta maana na dhana ya kwamba ya kukataliwa kufunga hukumu ya mwezi, hukumu ya funga na hesabu aslan. Wayuwadhihuhu qawluhu fi alhadithi almadi, na haya yanawekwa wazi na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia, fa in ghumma alaykum fa akmilu aliddata 30, ikiwa nyinyi mtazibwa na mawingu hamtauona mwezi, kamilisheni idadi 30. Walam yaqul, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fasalu ahla alhisabi. Maneno Ibn Hajar, hakusema waulizeni watu wa elimu ya falaki, waulizeni watu wanaojua elimu ya anga. Walhikmatu fihi, na hekima katika haya, kaunu aladadi inda alighma yastawi fihi almukallafun fayartafi'u alikhtilaf wan-nizaa anhum, ni kwamba kukamilisha idadi 30 watu wote wanakubaliana na wote wanalingana katika hilo, kila mmoja anajua kwamba leo 30, leo 30. Hakusema kwamba ulize watu wa anga, ulizeni watu wenye elimu ya falaki. Kama mwezi haujaonekana basi watu wakamilishe 30, haina shida. Sasa tunarudi sasa kwa huyu Muhammad Aweso. Kwanza hoja yake ya kusema kwamba watu wamekula ndani ya Ramadhani, kategemea nini? Kategemea watu wa elimu ya falaki, hajategemea kwamba kuona wala nini. Aya, tunarudi, anakuja anasema huyu Aweso ya kwamba watu wa anga wamekataa, watu wa elimu ya falaki, kwamba mwezi haiwezekani kuonekana siku ya Ijumaa. Maneno haya ni batili, maneno haya si sawa, ni maneno ambayo yanasemwa na mtu ambaye hafahamu nusus na hajafuatilia adila kwa usawa. Tunauliza Waislamu, tunaomba kuwauliza hivi Ijumaa ilikuwa ni tarehe ngapi?
Katika mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa ni mwezi, yani Ramadhani ya ngapi? Ilikuwa ni Ramadhani ya ngapi? Tunakubaliana kwamba Ijumaa ilikuwa ni Ramadhani ya 29. Ijumaa ilikuwa ni Ramadhani ya 29. Ijumaa ilikuwa Ramadhani ya ngapi? Ya 29. Na ndio maana wengi walio Ramadhani 29, ina maana Jumamosi ilikuwa Ramadhani ya 30. Tukishakubaliana kwamba Ijumaa ilikuwa ni Ramadhani ya 29, sheria ya Uislamu inatupa ruhusa ya kutafuta mwezi au haitupi? Tuna ruhusa ya kutafuta mwezi. Yani ingekuwa unasema bora, yani ungesema kwamba Ijumaa ilikuwa ni Ramadhani ya 28 kama wale waliofunga, yani kama walivyokuwa BAKWATA, Ijumaa kwao ilikuwa ni 28. Kwa hiyo wao hata mwezi hawataki kutafuta. Lakini je, wale ambao Ijumaa ilikuwa ni 29 wanaruhusiwa kutafuta mwezi au hawaruhusiwi? Tunakubaliana sote kwamba tuna ruhusa ya kutafuta mwezi siku ya Ijumaa. Sasa kama tuna ruhusa ya kutafuta mwezi 29, je, kuna uwezekano wa kuonekana kisheria? Hakuna. Kwa nini tunaambiwa tutafute mwezi 29? Kwa sababu kuna uwezekano wa kuuona, hata kama watu wa anga wakakataa, lakini uwezekano wa kuona, maadamu tumekubali kwamba ni 29, uwezekano wa kuona mwezi upo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam fa in ghumma alaikum, ikiwa mtazibu hamtauona mwezi. Na ndiyo maana mufti wa Saudi Arabia aliulizwa swali hapo kuhusiana na kutegemea watu wa falaki. Anasema, alitolewa mfano, famathalan bilhisab, katika hesabu yumkinu tahdidu maw'idi wiladati alhilal, kwa hesabu ya watu wa falaki, kwa elimu ya falaki unaweza kuhesabu muda wa kuzaliwa mwandamo, kwamba mwandamo utazaliwa, mwezi utazaliwa lini. Wa kama taarifun, na kama mnavyofahamu, likayumkin ru'yatul hilal, ili iwezekane kuonekana mwandamo wa mwezi, la budda an yakuna umruhu 7 saat, lazima umri wa ule mwandamo uwe na masaa 7 tangu umezaliwa ule mwezi, tangu umezaliwa uwe na masaa 7. Watu wa falaki na watu wa elimu ya anga ndio wanaposema hivyo, watu wa elimu ya falaki kwamba masaa yawe ni mangapi? 7. Sasa anasema lau mwezi utaonekana ndani ya masaa 6 katika kuzaliwa mwezi, tutaukubali au tutaukubali? Watu wa falaki wanasema hakuna uwezekano wa kuona mwezi kabla haujamaliza masaa 7 katika kuandama, katika kuzaliwa. Lakini katokea tukauona ndani, yani baada ya masaa 6, yani haijafika 7, tunaukubali au tukubali? Tutategemea kuona mwezi au tutategemea yale mambo ya watu wa falaki? Tunasema hapana, tunategemea mwezi, mwezi umeonekana. Sasa wewe utakataaje kwamba hakuna uwezekano? Unapingana na hadithi. Sema hadithi inaonyesha kwamba 29 tuutafute mwezi, na ndio maana nchi nyingi zilihangaika kuutafuta mwezi. Akasema nchi ambazo zina vyombo hazijautangaza mwezi, si waliutafuta? Si walitafuta? Kwa nini waliutafuta wakati watu wa hesabu watu wa falaki washawaambia kwamba mwezi hakuna uwezekano wa kuuona? Kwa nini waliutafute? Ina maana walikuwa wanakadiria tu. Sasa kama umekadiria uwezekano wa kuuona na upo, kwa nini ukatae kwa wale waliouona? Alafu wasema waliona nyota. Alafu una hakika gani kwamba waliona nyota? Wewe uliona nyota, wao waliona mwezi. Watu wa falaki waliona nyota, wala kuona mwezi. Kwa hiyo alhasil kwamba huyu bwana hana hoja yoyote aliposimamia, isipokuwa ni vituko tu, ni vituko ambavyo alikuja navyo, kwamba maadamu sisi tunakubali Ijumaa ilikuwa ni tarehe 27, la ilikuwa ni tarehe 29. Kwa hiyo na mwezi mwandamo tunautazama 29.
Na kweli tukautazama na tukauona. Huwezi ukasema kwamba hujauona umeona nyota kisa wewe umetegemea watu wa elimu ya falaki. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watu wataalamu wa hivyo hawakuwepo, na Mtume hakuwa anajua haya. Mtume alisema antum a'lamu bi umuri dunyakum. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anatosheka na mashahidi. Mashahidi wale ni katika kuona, sio watu wa elimu ya falaki kwamba eti wamenani. Sawa, alhamdulillah, kama ni watu waadilifu ni nini. Na ndio maana Saudi Arabia wanategemea sana kuona mwezi, wanatumia vifaa kuona mwezi, si kwamba wanategemea watu wa falaki, wanatumia vifaa kuona. Kutumia vifaa kuona mwezi hamna shida na kutafuta mwezi, lakini sasa haina maana kwamba wasiokuwa na vifaa hawawezi kuona mwezi, kwa sababu vifaa hivi ni vitu ambavyo vimepatikana zama hizi, yani miaka sio mingi vimepatikana hivi, na huko nyuma watu walikuwa wanauona mwezi kwa macho. Sasa hao watu wengi wamethibitisha kuona mwezi kwa macho, hamtaki, mnataka wa vifaa. Yani nchi ambayo haijatafuta mwezi kwa vifaa hamkubali. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Tunabakia masala ya kwamba sasa mwezi umeonekana, tumefungua nchi yetu au nchi nyingine au sijui nini. Haya ni masala mengine yako wazi, hayana haja, masala yako wazi, yako wazi kabisa, wala hayawezi kutuvunja sana, tushaeleza sana. Nimetaka kuweka sawa na hiki kioja alichokuja nacho huyu Aweso, sijui Aweso sijui nani, huyo Aweso, kama nilivyoambiwa jina lake. Kwa hiyo alhasil kwamba watu wasighurike na maneno ya huyu bwana, hayana mashiko kokote. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.